Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi 7 ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini. Kama tunavyofahamu, uhusiano wetu tumeugawa katika makundi. Kuna maeneo ambayo ni Asia, kuna Afrika, kuna Europe na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa leo Mheshimiwa Rais alipokea hati za utambulisho za mabalozi kutoka India na Vietnam ambako ni Asia, kutoka Ireland, Denmark na Italy ambao ni eneo la Europe, lakini pia kutoka Rwanda na Zimbabwe ambao ni maeneo ya uwakilishi kutoka kanda au zoni ya Afrika. Katika shughuli hii ya leo ya uwasilishaji wa hati za utambulisho za mabalozi, mabalozi wote kwanza wamewasilisha salamu zao kutoka kwa wakuu wa nchi zao kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wameelezea matarajio yao katika muda wao watakao kuwepo hapa wa uwakilishi. Na sisi kama Tanzania tumezungumza yale ambayo tunaona yatakuwa ni ya manufaa kwetu kutokana na uwakilishi wao kwa muda ule ambao watakuwepo. Kwa yako maeneo ambayo kwa mfano wenzetu India na Vietnam wamepiga hatua kubwa sana katika kilimo, hasa Vietnam wako vizuri sana katika kilimo cha mpunga. Tumeafikiana kubadilishana uzoefu katika maeneo hayo, lakini pia uzoefu wa mafunzo, kwa mfano kwa wenzetu India masuala mazima ya TEHAMA kwa maana ya ICT, lakini pia kama tunavyofahamu wenzetu kutoka Ulaya kwa maana Denmark, Ireland na Italy, nao tumekubaliana kuimarisha mashirikiano yetu. Kwa mfano Italy hivi karibuni walipitisha mpango mkakati wa ushirikiano wao maalumu na Afrika, na sisi tayari tumeshapeleka mapendekezo yetu ambayo tunatarajia watayafanyia kazi katika ushirikiano wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mfano mwingine, wenzetu wa Ireland wanafanya vizuri sana katika sekta ya afya na masuala mazima ya women empowerment. Kwa hiyo tumekubaliana kuboresha mashirikiano katika maeneo hayo kwa nia ile ile ya kuimarisha ushirikiano, lakini kungamua pia fursa nyingine mbalimbali zikiwemo za kibiashara, mafunzo, uwekezaji na zaidi sana sana kama wenzetu Italy kuendelea kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hapa Tanzania. Lakini kwa wenzetu wa Zimbabwe tunafahamu tuna historia nao wa muda mrefu sana kisiasa. Ushiriki wetu wa Tanzania katika masuala ya ukombozi uko wazi na wawazi kabisa. Lakini pia kwa Rwanda pengine hii ni taarifa muhimu na watu Tanzania ingekuwa vizuri wao kuifahamu kwamba sisi ile tunaita urari wetu wa kibiashara kati ya Tanzania na Rwanda ni wastani wa kiasi cha bilioni 600. Sasa katika kiwango hicho ambacho nimekitaja, 90% sisi ndio tunanufaika, kwa maana kwamba Tanzania inauza zaidi Rwanda kuliko wao wanavyouza huku kwetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu ni mshirika muhimu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini katika muktadha mzima wa kuendelea kukuza biashara na hivyo kuwa sehemu ya kunufaika kama taifa, lakini hasa wenzetu wa sekta binafsi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.